Leo ni maonyesho ya Sabasaba yanaendelea, lakini leo ni siku mahususi kwa ajili ya wenzetu wa China au China. Lengo hasa ni kuwaonyesha watembeleaji wa maonyesho haya fursa zilizokuwepo za kibiashara za China, lakini pia kuwaonyesha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka China fursa zilizokuwepo hapa Tanzania. Kwa hiyo ni maonyesho ambayo nimetembelea kwenye mabanda haya, nimeona bidhaa mbalimbali, teknolojia mbalimbali ambazo wenzetu wa China wanaweza kuzizalisha na wako tayari. Kwanza kama ambavyo sera yao inasema, wanataka kufanya biashara na sisi, lakini ultimately kuja kuwekeza, kuitransfer ile technology ije hapa, na tayari wameanza. Tumetembelea banda moja hapa, tumeona teknolojia ya mabegi haya ya kusafiria yanatengenezwa, tumeambiwa ni Vingunguti tu hapo. Ukilikuta Kariakoo unaweza ukafikiri linatoka China au linatoka nchi nyingine yoyote, lakini kumbe ni begi zuri lenye ubora na umadhubuti na linatengenezwa Vingunguti kwa kutumia teknolojia ambayo wenzetu wanatuletea wa China. Kuna kampuni hapa wanakuja na mitambo ile wanaita cold room, vyumba baridi. Sisi kwenye sera yetu ya uchumi wa buluu tunataka kuencourage kuexport mazao ya bahari na samaki. Sasa unapokuwa na mitambo ile ya vyumba baridi vya kuhifadhia samaki na mazao mengine ya baharini, manake hii ni moja kati ya hatua kubwa, na nimewaomba pia wahakikishe wanatembelea Zanzibar kuangalia fursa, na waone taasisi zinazohusika, waone wafanyabiashara wanaohusika. Kwetu sisi ni moja, lakini pia iko kampuni hapa inatengeneza zile vifaa vya uvuvi kwa ajili ya uvuvi wa kimichezo, sports fishing. Ni kitu ambayo kwenye uchumi wa buluu ni sera. Uchumi wa buluu pia kwa sababu unahusisha utalii. Na utalii wa uvuvi ni moja kati ambao hatujautumia ipasavyo. Kama ambavyo unasema game hunting kwa ajili ya porini, manake kwa utalii baharini unaweza kufanya sports fishing. Kwa hiyo ni eneo ambalo nimeona fursa hiyo ipo, na niwaombe wafanyabiashara, wawekezaji kutoka Zanzibar waje watembelee banda hili la China, waone hizo teknolojia, waone hiyo vifaa ili waweze kuvitumia, tuweze kuongeza wigo wa shughuli za utalii hapa Zanzibar na pia kwa Tanzania.
Na sisi kama wizara yenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, tunaamini maonesho haya yataleta fursa nyingi kwa Watanzania. Moja, wanaokuja kuangalia kwenye mabanda haya ya China waweze kupata tunasema counterparts companies. Yani wawe na makampuni ambayo watachukua au watashirikiana na makampuni ya nje kufungua ofisi zao hapa, lakini pia watumie nafasi hii kuwashawishi kama ambavyo wafanya makampuni mengine wafungue viwanda vyao hapa. Tunaweza tukaanza kwa kuunganisha kwa maana ya assemblies, kama nilivyosema kuna trekta inafanyika pale Kibaha, lakini pia viwanda vingine vidogo vidogo ambavyo vinazalisha bidhaa hapa nchini badala ya kufuata China. Lakini pili, katika ile soko kubwa pale Ubungo, maana yake sasa tunasema ni East Africa Commercial Logistics Center, kwa maana ya inafungua, hii ni gateway Tanzania iwe ni ufunguo, ni mlango kwa nchi za Afrika Mashariki na kati, zile ambazo zimefungiwa, tunasema landlocked countries, ambazo zenyewe zitegemea kwenda mpaka China, sasa watakuja Dar es Salaam, maana yake uchumi wa Tanzania utakuwa mkubwa.
And China, Tanzania enjoy a profound friendship that can be reflected in all of the areas, specifically on economic and trade cooperation. Actually, we have a lot to exchange, such as the just concluded expo held in China, that is the third China-African Trade Economic Cooperation, and Honorable Minister participated, and together with His Excellency President Mwinyi. And that is a kind of reflection. And China Day is the concrete embodiment for this kind of cooperation. And you can see it's very crowded. That means attracted more people to find the cooperation opportunities.